Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Fahyma mambo yake yanazidi kunyoka.
Zidi kuwa ya moto, burudani. Kwa hiyo unaposikia kwamba mwanamke sana anafikia hatua ya kukusahau, ndo kama wakati anaenda ambao umeanza kwa Fahyma, yani anaenda kusahau kabisa kwamba kumbe nilikuwa najipa stress tu bure, nilikuwa alafu mbaya zaidi sio kapata na mshikaji ambaye anakusumbukia, ambaye lina pesa nini, libisho fulani hivi kuliko hata mpenzi wako. Ah, mbona maisha, mbona Rayvanny anasaulika dakika zero. Naweza kamwejea mtoto wako, sina shida tena, njoo uchukue mtoto wako kae naye. Na maana sivyo kamesha kwa kale katoto kale sio kamekaribia kufikia ile sheria Tanzania, si miaka 7 mtoto baba kuruhusiwa kukaa na mtoto. Kabia muda sio mrefu kanza kachukuliwa. Kwa sasa hivi mtoto yuko ana enjoy kabisa maisha. Japokuwa changamoto zinatokea za hapa na pale, lakini yuko vizuri, hana stress za kiivo. Maisha mengine lazima yaendelee.
Kweli.
Yep.
Sasa Fahyma bwana akaweza kupata dili hapa la zile spray.
Okay.
Na Kalima Story bwana hapa akaona, najua madili haya bwana, ma endorsement haya kidogo ndo anaweka mjini.
Mjini watu wengi, mastaa wetu.
Tanasha Donna Oketch anasema bwana, mimi naishi kwa endorsement.
Yeah.
Endorsement zinaniweka mjini. Hata kale kanali kale ka Huda.
Okay, yeah.
Kipindi Tanasha amepata wale followers milioni 3 na kusema amekuwa mwanamke wa kwanza Kenya star kuweza kufika milioni 3, akasema sasa hao followers wako nadhania makampuni yanaweza akakupa hata endorsement.
Wa kike. Hawana mchongo. Kwa sababu wanajua ni wana
Kwa sababu anajua bwana sisi tunaishi kwa endorsement.
endorsement.
Sasa hao followers wako ambao unao Tanasha, makampuni ya Kenya anajua hao ni Watanzania, hawezi akakupa endorsement.
Hawanaga mchongo.
Wanajua ni Wambea.
Watanzania of course, unajua Watanzania bana.
Ila Huda zipocheka alitudharau sana.
Unajua alituzaa kwamba Watanzania wanapenda sana umbea.
Hawa ni Wambea.
Gossip tu yani, kwa hakuna kitu chochote.
Kampuni hawezi akakupa endorsement. Unajua sometimes pia anasema vile ili makampuni sasa yaone.
Yajue kwamba okay, kumbe Watanzania wanakuwaga tu wafa, hawana maana.
Wambea tu hata wanunui.
Mtu anaweza kuwa na followers wengi alafu lakini ukiangalia inakuja Watanzania wanapenda kushadadia tu mambo. Wewe unajua kwa mfano kama kale katoto ka Franchea sasa hivi kana followers karibia 30 na kitu. Wale wote wanafuatilia yani wanataka kujua ni nani yake na Diamond huyu. Lakini hawana kitu, hawana hata kama akisema na post jamani nauza si
Kwamba bwana mimi na followers wengi hapa nitangaze biashara.
Tangaza biashara jamani nauza matisheti nani?
Hapo ndo kachanganyikiwa.
Hakuna hata mmoja yani kusema mshaishiwa, wale mshaishiwa. Umeweza kuuza matisheti na bado tu. Kumbe walikuwa wanataka apate followers wengi afanye biashara zake. Kwa hiyo ndo maana Kahuda kalimpiga kijembe Tanasha Donna Oketch. Lakini pia sio wote kwamba ni Watanzania, japokuwa ni wengi, tunasema asilimia kubwa ni Watanzania, lakini wapo ambao pia wamemfollow, wapo nje, wako serious na vitu vingine.
Na wako ambao wako serious. Sasa hapa bwana Kalima Story akaja akasema dada kaanza kula madile. Si ni ile jamani night kiss ya Paula au macho yangu naona vibaya.
Na tikisi ya Paula.
Kwamba ile spray ambayo kwamba ilikuwa hata Paula alishagawahi kuonekana nayo.
Tumie. Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Paula akafungua shamba la nyuki anavaa maua.
Ati anavaa maua funga shamba la nyuki. Haya bana.
Sasa kwamba haka katoto ni kazuri sana. Sema ujana umemchanganya babu watoto wake.
Mpaka mashemeji ya Siva kina Juma anasema kwamba ni mfupi. Ni mzuri lakini ni mfupi. Labda ndo sababu ya Rayvanny kusema kama hapana, siwezi kuwa na wewe, mfupi. Ni mzuri lakini ni mfupi. Ni mlokole bana. Kwa hiyo wafupi hawana hadhi, hawataki kupendwa wala kupenda.
Sasa kwamba huyu mwanamke ni mzuri sana kuliko hata Paula. Anasema kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba hivi wanaume wanaangaliaga sura. Ingekuwa wanaangalia sura wazuri wote wangeolewa. Mbona wengi tu wapo mtaani.
Wanahanyahanya, hawana jipya.
Huyu hapa kwa watu wanashadadia, oh, Paula na Fahyma ni mzuri, Rayvanny anachanganywa na ujana.
Kuliko Paula.
Ili hapa ikasema wanaume aga wanaangaliaga sura.
Waangalie.
Unadhania wanaume wanaangalia sura?
Mbona wenye sura wapo mtaani?
Mbona sura wapo?
Na ukienda kwenye mabaa unakuta na pisi kali, unasema mtoto mbona yuko humu? Kwa nini sikuweke ndani mama? Lakini kama mimi huyu niolewe. Yaani unajua nishamfuata mtoto mmoja mimi nikamwambia, wewe mbona ni mzuri hivi? Kwa nini sikuoe? Mimi huyu unioe wewe.
Akasema kwani shilingi ngapi? Kwa sababu pesa ipo. Hapana, mimi nataka uhuru sana. Yaani kuna mtu anakuambia mimi nataka uhuru kwamba niweze kutoka leo niko hapa, kesho niweze nikaenda sehemu nikasikia kuna mchongo nikaondoka mimi mwenyewe na sipangiwi na mtu yoyote. Kwa kuna watu ambao pia ni wazuri lakini hawataki kuolewa. Yaani wenyewe kama pesa ipo, kwa shida nini mama?
Ulimwambia pesa ipo. Mwanangu yangu unawalaghai watoto kwa kutumia pesa zako.
Sasa alisema mimi huyu akahisi labda mimi sina moto. Nikasema kwa hiyo manake huyu anahisi labda mimi sina pesa, acha nimwambie pesa ipo. Masuala tu ya kula, kubadilisha nguo, kwenda saluni kila siku, mbona kawaida sana kwangu. Sasa mimi ninachotaka mimi ni uhuru, ndio maana niko hapa. Yeye anataka uhuru, yani aishi maisha yake. Leo yuko hapa, kesho amepata mchongo anaenda sehemu nyingine. Akasema okay, huyu kumtoa, kumbadilisha, kumweka ndani inakuwa ni kazi sana. Unaweza kumlazimisha, ndio siku naenda kazini anahamisha kila kitu, anaita kenta inapakia kila kitu, unakuta chumba kinakuita hola. Karibu kijana, tumeshaondoka sisi. Chumba kimebaki wazi. Nikasema haya dada.
Wanawake hivyo yapo wapo.
Wengi sana, wengi mno. Wanaume wanalizwa, mtu ameenda kazini naye ananunua vyake, anachukua kila kitu ndani. Yaani unakuta ameshampigia mwenye gari toka jana usiku ameshapanga. Kesho saa 1 tulikuwa nimekupigia simu ile tu inaita kwi tu hapa chap mara moja nisaidie kupakia vitu afu tuondoke zetu. Unakuta chumba kina watu washalizwa wengi sana, unakuta chumba kinaita. Hakuna vipi amekuaje, wapangaji wenzio wanauliza sema alikuwa alisema kama umehama umepata chumba kule umeenda kufanya usafi wewe, kwa akaja akapakia vitu akaondoka. Ndio hivyo inakuwa imeishia hapo, unaanza kulia kwa sababu ulichukua mwanamke tu bila hata chukua tu mitaani hata kujua hata ametokea wapi amna. Tuyajenge kwanza, tutaenda kujitambulisha baadaye.
Huyu sasa kwamba hivi huyu sasa kwamba Paula kinachomdatisha Vanny Boy ni kwamba Paula anajua kudeka deka sana.
Okay, kwa hiyo Fahyma anajifanya ni mgumu.
Huyu yeye ni kazi kazi.
Piga anawaza maphotoshoot ya kupiga hela tu kwamba hapa nikifanya hivi nikatangaza tungo fulani hivi lazima nitapiga pesa, lakini Paula ana malingolingo mengi ile kucheza kulingalinga ndo wana data.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba bado hiyo sio sababu kusema Paula anadeka deka.
Ndo Rayvanny adate kwake.
Adate.
Kwa sababu ni nini sasa? Kama sio sababu, sababu ni nini Rayvanny kudata kwa Paula ni nini?
Adate. Achane na Fahyma. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yule Paula hajatembea na wanaume sana.
Ndio sababu. Kwa ndo kwamba yeye bado hata kama amekatembea basi ni wale wanafunzi.
Sasa kwamba Conan hajatembea na wanaume sana. Usimuone mdogo yule, anapelekewa moto vizuri tu. Sasa kwamba inawezekana kamzidi hata mke mkubwa, basi tu Rayvanny ana lake jambo ambalo kaliona kwa yule mtoto.
Ndio maana akapenda. Yeye ndo anajua siri ya ndani.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe basi bonyeza subscribe button nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Ukifanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa, lakini usisahau kucomment kwa hiki ambacho tumekusogezea. Chao.